Sio wake, inaweza kuwa ni wako, ameuchukua mganga akaenda nao mahala fulani ili ainuke, ili apate kibali. Kumbe lengo lake kubwa ametengeneza kafara ya damu ya mnyama, akatuma lishetani lije likutie changamoto. Bwana asifiwe sana. Lije likupindishe mgongo, lije lisababishe maumivu kwenye tumbo makali. Kumbe kuna pepo limekuja, lengo lake kubwa ni kukutesa. Limepewa kafara ya damu, limepewa kafara ya damu, limetumwa lije liue, limetumwa lije likufanye maisha yako ya kudharauliwa, maisha ya kutemwa mate, kila mtu anayekuona na kuchukia, toka mbele yangu wewe. Unaanza kujishangaa, ninanuka. Bwana asifiwe sana. Ukijinusa unuki. Amen. Kumbe kwa mtu yule anayekunusa anaona unanuka, lakini ukijinusa wewe sinuki, watu wanakaa mbali na mimi. Ukiongea ndio kabisa wanakukimbia. Natembea na chooni. Utembei na choo, ila wamekuletea pepo la kunuka ili unuke kwa watu, ukose kibali, ukataliwe na kila mtu. Nataka nikwambie, Biblia inasema kwamba baba yangu na mama yangu akiniacha, lakini Yesu atanikaribisha kwake. Yuko Mungu aliyekukaribisha kwake, na yeye huyo huyo aliyekukaribisha kwake atafanya apambane na hao wanaokusema vibaya, apambane na hao waliokusababisha uwe hali hiyo. Yuko Mungu kwa ajili yako, yuko Mungu aliyekukaribisha kwa ajili ya maisha yako. Mpige Bwana Yesu makofi. Sema fire, sema fire, sema fire.
Fire. Fire.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Anajaribu kusababisha matatizo fulani fulani, lengo lake kubwa kudharauliwa. Hiyo kafara haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pepo la kafara tunalinyamazisha leo kimya kwa jina la Yesu. Hiyo damu inaonena mabaya juu ya maisha yako haitanena mabaya tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Itavunjika kwa jina la Yesu.
Amen.
Yuko Mungu kwa ajili ya maisha yako. Usikose semina hii katika jina la Yesu. Kuna mambo makubwa kwa ajili ya maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu amenitoa Tanzania nije nikwambie kwamba kuna kafara zinazotolewa na waganga na wachawi na washirikina, lengo lao kubwa tu kujiimarisha. Bwana asifiwe sana. Ili wewe usifanikiwe. Nami nasema leo tunavunja uimara wa giza katika ulimwengu wa roho, na Mungu akuimarishe wewe tena. Aimarishe kazi yako, aimarishe ndoa yako, aimarishe afya yako, aimarishe huduma yako, aimarishe afya yako. Lile kusudi